Kwanza kuna mtu mmoja juzi hapa alinipigia simu, nadhani simu ya gazeti la Mwananchi, sikutaka mjadala naye sana, lakini alitaka kujenga hoja kwamba sasa tumepata halmashauri za CCM, madiwani wengi ni wa CCM, bunge litakuwa la CCM, kwa hiyo ni kama hawatafanya kazi vizuri hivi, ni kama kutakuwa na kubwa kama wanavyosema, kujisikia sikia, kugombana gombana tu kwa sababu hakuna mtu. Hoja hapa si kwamba ukiwa na upinzani ndio unaweza kujenga hoja. Tena wakati mwingine kama sio mara zote, upinzani wa wenyewe kwa wenyewe huwa unakuwa mkali zaidi kuliko wale wa upinzani wenyewe wa vyama tofauti, kwa sababu hawa wa upinzani wa chama kimoja mnapingana sana, kwa sababu hakuna kusema kwamba huyu bwana huyu ametumwa, kwa sababu unaweza kuwa na wewe kwa mfano ukiwa chama kingine na mimi tukiwa tuna argue, tunatengeneza argument huko kwenye mijadala, naweza nikahisi kwamba huyu analeta misimamo ya chama chake kule, kwa sio yeye ametumwa, umetumwa tu, si ndio?
Au umetumwa na mabeberu huyu.
Lakini sasa hapa tumekaa na madiwani wa CCM wenyewe kwa wenyewe wanajenga hoja, hakuna anayemwogopa mwenzake. Upinzani huo ni mkali zaidi kuliko upinzani wa vyama tofauti. Upinzani wa vyama tofauti unaweza kufika mahali ukarudi nyuma kwamba kwa mfano umetoa hoja, mimi nisiunge wala ukiunga mkono unaonekana unaunga mkono hoja labda ya Chadema au ya CUF ya ACT, sio? Lakini kama ni sisi wote ni wa CCM tutapingana vikali sana, na mpaka watu wanakabana kwa hoja, umetofautiana, sio? Kwa hiyo mimi sitarajii kwamba kutakuwa na kubweteka. Na hata hivyo bado mwenyekiti ndio Rais Magufuli ndio atakuwa mwenyekiti, na kamati kuu ya CCM ni ile ile ambayo imewahi kuwajibisha watu huko, lakini pia sekretariati hii ndio inaongozwa na Dr. Bashiru Ally Kakurwa, amekuwa akitoa miongozo mingi sana kwenye ngazi mbalimbali. Kwa hiyo mimi natarajia kwamba unaweza ukashangaa watu wakafukuzwa sana kazi kuliko nafikiri. Yaani diwani kabisa akaleta uzembe, mwenyekiti wa halmashauri, mbunge akawafanya kwenye bunge pale, anavuliwa wanachama na maisha yanaendelea, ili kuleta discipline. Na kwa sababu hilo ni jambo ambalo watu wengi nadhani wanahisia kwamba kwa kuwa sasa watu wengi ni wa CCM labda hawatafanya kazi. Nataka niwaambie tu kwamba wateule wenzangu, madiwani na wabunge, kwamba huenda uzu ukakazwa zaidi kuliko wanavyofikiri. Kwa mfano mimi leo ukiniambia mimi nimekuwa TAMISEMI, nimeanza pale mwaka 2019 hivi mwanzoni kabisa. Kwa hiyo ukiniambia pale TAMISEMI sasa naweza nikakuonyesha kwamba kwenye halmashauri hii hapa hivi kuna shida. Huyu mtu hapa alikuwa na nafasi yake hii, lakini nadhani huyu hastahili hapa. Huyu hapa alikuwa mkuu wa idara hapa. Mimi nafikiri huyu uwezo wake sio hapo. Aidha ni wa juu zaidi, anatakiwa aende sehemu nyingine, au huyu hii nafasi ameanda perform, anatakiwa atolewe. Sasa nadhani pia hivi ilivyo hata kwa viongozi wetu wa chama kwamba baada ya uchaguzi si kwamba utaenda tu, na sio kwamba kila mtu atakuwa mwenyekiti wa halmashauri, kama kila diwani ana sifa, hapana. Mwenyekiti wa halmashauri anatakiwa au mmoja na makamu au meya. Sasa katika hapo tunapochagua lazima turecruit watu, tujiridhishe kama kweli huyu kwa uwezo wa halmashauri hii na kwa matarajio ambayo nimekuonyesha tangu mwanzo, hiyo imani ya wananchi. Wananchi hawajapenda sura zetu sisi. Wananchi wametaka kazi. Wananchi wanataka performance. Wanataka changamoto zao zitatuliwe. Sasa kama utaenda kuwaonyesha sura na kwanza unataka maendeleo katika eneo lako ufanye, hawatakuvumilia na watapiga kelele. Na watamwambia Mheshimiwa Rais, umeteta mtu hapa ni mzigo.